Na ishara mojawapo ya kuitafuta nguvu ya kuishinda dhambi. Ndio maana wengine baada ya ubatizo wanapata nguvu mpya, wanapata nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambayo inakusababisha kuishinda dhambi. Manake tukio la ubatizo pia linakwenda kuharibu kiu zote za kupenda dhambi, yaani ile kiu ya kutenda dhambi inakauka kupitia ubatizo. Sijui kama unanielewa. Tukio la ubatizo ni tukio maalum sana. Ndio maana unapotoka kubatizwa unajisikia tayari umepata nguvu nyingine, kwa sababu umejiungamanisha na mbingu. Ya kale yote yamepita. Inawezekana ulitenda dhambi nyingi sana. Zipo sifa za mtu ambaye anataka kubatizwa, na ili ubatizwe, sifa ya kwanza ni kumwamini Yesu pamoja na kutubu dhambi zako. Manake kama ulitubu dhambi zako na ukaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una sifa zote za kubatizwa.